Karibu twende.
Mheshimiwa, mimi naitwa Msofe Salim Msofe, natoka wilaya ya Kibaha mjini, kata ya Pangani. Mheshimiwa, tuna mgogoro wa ardhi. Halmashauri ya mji wa Kibaha inatunyang'anya maeneo yetu tangu mwaka 2010 na halmashauri ya mji wa Kibaha.
Halmashauri ya mji ya Kibaha. Kuna mtu wa Kibaha hapa, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa idara? Aya, tuwahi hapa. Unakuja kujibu kesi zenu hapa.
Basi tuka yale maeneo tukabidhiwa.
Wewe mzee ukija hapa niambie tatizo ni nini na unataka nini?
Sawa. Tatizo ni kwamba wanatuuzia maeneo yetu na wametuvunjia nyumba. Na siku hiyo wanavunja nyumba mwaka tarehe 25 mwezi wa 10. Tulikuja kwa ajili ya kuangalia kwamba kwa nini wanavunja nyumba zetu. Tumeshikwa na polisi tukapigwa, tukaenda kuwekwa ndani. Huku nyumba zikavunja nyumba 10 na nyumba 18.
Aya, mkurugenzi wa Kibaha. Aya, tunaomba majibu. Nyumba zao, viwanja vyao mmevichukua.
Mheshimiwa Mwenezi, kwa majina anaitwa Mshamu Munde, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha. Na imani mzee anayeongea hapa anaongelea eneo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, eneo la Mitamba, maarufu kwa jina la eneo la Mitamba.
Anatikisa kichwa. Mzee lenyewe sio lenyewe.
Sio lenyewe. Eneo la Mitamba ni kiwanja namba 34. Sisi tuko Kidimu, Lumumba na Mkombozi. Na ndio hiki kinasababisha wanavuruga viongozi wa juu.
La
Tumeandika barua kwa rais, kwa waziri, hapati majibu.
Aya, mkuu wako wa idara yupo?
mkoa yote najua na nitamjibu.
Aya, tunaomba majibu.
Mheshimiwa Makonda, eneo Wizara ya Mifugo, bahati nzuri waziri yuko hapa. Eneo la mifugo na uvuvi lilitwaliwa mwaka 1989 hekta 4,000 ambayo ni sawa na ekari 10,000. Baada ya wananchi kuwa wamelivamia eneo hilo la hekta 4,000 nafupisha kidogo, lilimegwa hekta 2,963 zilimegwa kupewa halmashauri ili waweze kulipanga na kwa ajili ya makazi na matumizi mengine ya maendeleo. Ndio hilo wanaloongelea. Eneo hilo la hekta 2,963 liko kwenye mtaa wa Kidimu, Lumumba na Mkombozi.
Aya, kifupi, mgogoro wao mmeushughulikiaje?
Ndio mgogoro wao umeshughulikiwa na mamlaka nyingi. Waziri aliyekuwa wa ardhi, Mitamba wenyewe kwa maana ya Wizara ya Mifugo wameshiriki kwenye kushughulikia eneo hilo. Lakini mara ya mwisho sio eneo la halmashauri, ni eneo la wizara. Mara ya mwisho tulikuwa na mikutano na vikao kujadili namna ya kushughulikia upangaji wa wananchi kwenye eneo hilo, na viongozi wao wa kwenye eneo hilo na viongozi wao wa serikali za mitaa ndio walishiriki pamoja na sisi. Lakini pia kabla ya hapo kulikuwa na kamati ya wananchi ambayo pia ilishiriki kwenye kujadili namna ya kutatua mgogoro huo. Wote kwenye eneo lile, Mheshimiwa Makonda, ni wavamizi ambao wengine walivamia wenyewe, wengine na wavamizi. Eneo hilo lililipwa fidia kwa awamu 4 kwa wananchi 1556 kwa awamu 4 kuanzia mwaka 1988 mpaka mwaka 91. Kwa hiyo ni migogoro ya pwani ambayo inajulikana, lakini ukweli ndio huo, Mheshimiwa Mwenezi.
Mheshimiwa, naomba niendelee. Huu mgogoro, Mheshimiwa kiongozi wa taifa, umekuja mwaka 2012 baada ya mchungaji Mwingira kuwa na mteja wake TRA kumuuzia eneo. Wakaja wao halmashauri ya mji wakamchukua mteja wa Mwingira wakaja kumuuzia eneo letu. Ndio mahali mgogoro ulipoanzia hapo. Lakini sisi eneo letu tumekabidhiwa tangu mwaka 2003 na Wizara ya Mipango.
Aya, wenye hilo eneo la Pwani sehemu gani?
Kibaha.
Kibaha,
Kata ya Pangani.
Mkoa wa Pwani, wilaya nani, kata ya Pangani.
mkoa wa Pwani, kata Pangani.
Naam.
Mkoa ngapi ambao mna hiyo kero? Aya, fanyeni hivi, hamna mtu kuwekwa ndani.
Naam.
Fanyeni hivi. Wewe mkurugenzi, wape microphone hapo. Nyewe watu wote wa kata Pangani, njooni hapa.
Kwenye bango la mama.
Lakini mheshimiwa, unajua kwamba ameshavunja nyumba zetu 18.
Njoo hapa kwenye bango la Pwani. La Wazalendo hapo. Haya, mkurugenzi kaa nao hapo. Mheshimiwa Ulega, njoo mzee hapo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani hapo. Mkitoka hapo ni kikao rasmi, tunataka majibu.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa pumzi tukakutana katika uwanja huu.
Sasa nyinyi sikizeni, sikizeni. Nimewaomba viongozi waje hapo. Maana hapo mmeshaingia ofisi ya mkurugenzi, mmeshaingia ofisi ya mkuu wa wilaya, menda ya mkuu wa mkoa, mtakuwa na ofisi ya waziri wa uvuvi, maana yake wote mtakuwa nao hapo. Na rasi yupo. Nimewaletea mkoa mzima na wizara. Mkitoka hapo mtoke na majibu. Yaani nauli yenu ya kuja kwenye mkutano ndio hiyo ya kwenda ofisini.
Pongezi ziende kwa Mama Samia.
Au mkakae pale kwenye gari mbali kidogo ili msichanganywe na sauti. CCM oye! Mmechoka? Mmechoka? Haya, tunaendelea.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa pumzi kukutana hapa jioni hii. Napenda kumshukuru Mama Samia katika uongozaji wake katika taifa hili. Napenda kukushukuru Bwana Makonda, wabunge na madiwani na wawakilishi wote, itifaki imezingatiwa. Naitwa Tima Ali Shahibu, ni mkazi wa Magomeni B. Nimenunua eneo mwaka 2020. Nimepambana na mikopo nikiwa single mama na kujenga. Mwaka 2021 tukaletewa stop order tuondoke kwenye eneo hilo. Baada ya hapo aliyetuuzia akatuambia migogoro imeisha, kila mmoja aendelee na utekelezaji wake. Tumekaa mwaka 2023 tarehe 26 mwezi wa 9 walikuja watu ardhi wakapima maeneo yetu bila taarifa zozote wala kutushirikisha wakazi wa maeneo yale. Mimi kama mkazi mwanzilishi wa eneo lile nikatoka nikaenda kwa mwenyekiti na mtendaji, wakatuambia lile eneo aliyowauzia hastahiki na sio mmiliki halali. Wakakaa mwezi wa 10, ndiyo kuna mtu alituuzia anaitwa Sadiki Hamadi Maine, sijui.
Kuna mtu aliwauzia? Yuko wapi? Hapo chacha.
Mwezi wa 10 tukaletewa stop order kutoka Mahakama Kuu kupitia kwa dalali wa mahakama.
Aha.
Walikuja pale viongozi wetu wa serikali ya mtaa na watendaji, tukabandikiwa stop order zile. Mimi kama mimi nikatoka nikahoji, kwa nini tunabandikiwa stop order katika makazi yetu? Tukaambiwa mumeuziwa maeneo na mtu ambaye sio mmiliki halali wa ardhi hii. Sikukubali, nikatoka nikaenda kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa barua, nikaenda na dispatch, ikapokelewa, nikasainiwa kile kitabu changu, nikapewa tarehe ya kurudi kusikiliza majibu yangu. Tarehe ilipofika nikaenda, nikaambiwa majibu yako yapo ardhi, nenda ardhi. Nikaenda ardhi. Kufika ardhi nikapatana na afisa wa ardhi, akaniambia majibu ya barua hii yapo Mahakama Kuu. Nikawauliza, mbona nyinyi mlishiriki katika zoezi lile? Wakasema tumeshiriki kwa sababu aliyekuja hapa ni mmiliki halali wa eneo lile, na ndio maana tumewaletea stop order, mnatakiwa muondoke ndani ya siku 14. Lakini stop order zile zimekuja kwa jina la Sanzale. Maeneo tuliyokopo sisi ni Magomeni B Kidongo Chekundu. Nikarudi tena kwa mwenyekiti na mtendaji, wakaniambia upimaji wa GPS na upimaji wa mipango miji ni vitu viwili tofauti. Eneo linaweza likawa sehemu moja, lakini GPS ikasoma sehemu ya pili. Hilo nikaridhika nalo. Tumeletewa stop order ile tuondoke kwenye makazi yetu ndani ya siku 14. Mimi nikaridhika nikaondoka. Lakini baada ya siku 14 hizo utekelezaji haukufanyika. Nilipo nimelipa kodi, bado nina watoto wanasoma. Kodi yangu imeisha. Aliyetuuzia bado anatuambia yeye ni mmiliki halali wa eneo lile. Aliyetuletea stop order anasema ni mmiliki halali wa eneo lile. Nikasema sikubali, nikaenda polisi na baadhi ya wenzangu Tukamshtaki aliyetuuzia. Polisi wakasema rudini kwa mtendaji wenu, hilo jambo hapa hatulitambui. Kurudi kwa mwenyekiti na mtendaji wetu, wakasema jambo hili limeshaamriwa toka 2018, wamekazia hukumu 2020. Kwa hiyo aliyekazia hukumu na aliyekuja kuwaletea stop order ndiye mmiliki halali. Tukaomba, tunaomba tuwakutanishe wote wawili, aliyetuuzia na aliyetuletea stop order. Aliyetuuzia akaridhika, akaja, tukazungumza naye, akatuonyesha baadhi ya dokumenti zake za umiliki wa eneo lile. Aliyetuuzia alipokuja ofisini hakutupa majibu yapasayo, alifoka akaondoka. Je, sisi mpaka sasa hivi hatima yetu iko wapi? Mimi ni single mama mwenye watoto, nimejenga kwa mikopo. Sasa hivi nimeacha kula dawa zangu za ARV kwa msongo wa mawazo, sijui naishi vipi na watoto wangu. Kodi imeisha, natakiwa niwalipie watoto pesa za chakula za shule, natakiwa nilipe kodi. Siko peke yangu, tupo na wenzetu. Sisi tulikuwa hayo yote hatuyajui. Siku nilionunua baada ya kutoa pesa nikasema niitiwe mwenyekiti. Akatokea mama akasema mimi mjumbe, mwenyekiti ana dharura, mimi namwakilisha. Utakapomaliza kutoa pesa utapata mihuri yote. Hatimaye kumbe yule mjumbe alikuwa ni MJUMBE WA MCHONGO na ndiye aliyeshiriki kutusainia sote maeneo ya pale. Je, haki zetu za msingi tunazipata wapi?
Uko wilaya gani?
Wilaya ya Bagamoyo.
Pole. Na mko wangapi?
Tulionunua tupo takriban 100. Tuliojenga hatuzidi 50. Na baadhi yetu wenzangu ninao hapa.
Na yule mtu aliyewauzia anakaa hapa hapa?
Yupo na anajitapa na ameshaniwekea wanted. Kwa nini najitia kimbelembele kufuata maneno yaliyotuletea stop order? Kwa nini nashiriki kwenda kwa mwenyekiti na mtendaji kwenda kufuatilia hizi habari zinanihusu nini?
Anaitwa nani?
Anaitwa Sadiki Hamadi Maine.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo siku ya Ijumaa, si ndio? Kesho ni siku ya Jumamosi, si ndio? Haya, jifunge kibwebwe, fungua ofisi kesho saa 3, kutana nao hawa. Wasikilize, wewe una mamlaka yote. Ukibaini muhusika ni tapeli, kamata, fungulia kesi, wapate haki zao. Kesho mama yangu na wenzako nendeni mkamwone mkuu wa wilaya. Ni siku ya Jumamosi, lakini kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi atawapokea na kusikiliza kero zenu, sawa?
Sawa, tuko tayari. Sawa. Sawa.
Na poleni.
CCM oye!
Oye mama.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi,
Haya, hivi mnaotaka kuongea mko wangapi? Hao wote mliosimama hapa, si ndio? Basi twende haraka haraka.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naumwa, naomba niongee huku nimekaa.
Haina shaka baba.
Mimi ni Engineer Vitalis Mnyanga, mkazi wa Bagamoyo Majengo.